Bana, wanamwita Harmonize, Harmolove, Jeshi, Konde Boy. Ukimwita Tembo ama rais wa Konde Gang utakuwa pia hujakosea, lakini siku hizi yeye anajiita Bakhresa ambaye yeye anajua ni jinsi gani ya kuweza kucheza na mitandao, alafu mitandao pia inamkubali kisawasawa, ama inaweza kucheza naye kisawasawa. Hapoi huyu mtu mzima wala hakaukiwi, vile vile pia haishiwi maakili. Bana ameamua kukamata headlines zote za mitandao ya kijamii. Harmonize bana anafanya kufuru nyingi kubwa kwa kumzawadia Kajala ndinga kale ala ndoto zake na kufanya nchi kukaa kimya, yani ameizimisha kuongelea tu swala zima hilo la ndinga lilomvutia Kajala. Kabla sijaweza kukupatia basi undani zaidi wa taarifa hii bana, nikakumbushe kwanza kuweza kusubscribe kwa kuwa hapa Limoz ndo sehemu pekee ya kuweza kujipatia zile kali zote za kiburudani, siasa, elimu, michezo, zote utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Limoz. Moja, subscribe kwa kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video hii. Hapo chini utakuwa unapaona. And then baada ya hapo itakujia kengele. Basi hakikisha kwanza unaipress ile kengele mara moja tu, na tayari utakuwa umeshajihakikishia kwamba kuna notifications zitakuwa zinakujia zinakusanua kwamba tayari Limoz wamefanya ya kwao. Kama wewe basi ni shabiki wa Harmonize au ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa unafahamu kila ambacho kinaendelea kule mitandaoni kuhusiana na Harmonize na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Kajala Masanja. Kama wiki sasa inaisha, Harmonize akipambana kufa na kupona basi kuweza kumuomba Kajala aweze kumsamehe, warudiane kama zamani ili penzi lao hilo lizidi kunoga. Lakini Harmonize alianza kuomba msamaha kwa Kajala baada ya kuachana na mzungu Brianna. Na huyo Brianna ni kukumbushe tu kwamba waliingia kwenye penzi zito baada ya kubwagana, ama penzi lao yeye na Kajala kufikia ukingoni. Lakini Harmonize alifikia kununua mazawadi mbalimbali ikiwa ni maua kama ambavyo tuliona, cheni za goldi za gharama kubwa sana, kuweka picha ya Kajala kwenye bango kubwa huko barabarani, lakini pia kuweka picha yake ambayo imechorwa ndani ya chumba ambacho analala yeye, na zawadi nyingine kibao ambazo huwa anaziposti kwenye Instagram yake akimuomba Kajala aweze kumsamehe na warudiane, maisha yaendelee. Anyways, pamoja na hayo yote basi nikwambie tu Kajala ameonekana kumute, yani ameonekana kukaa kimya, akiwa anaangalia tu ambacho kinaendelea. Yeye hasemi chochote kwamba amemsamehe au hajaweza kumsamehe. Basi unaambiwa Harmonize amefika mbali zaidi na ameamua kujitoa kimasomaso kwa kumnunulia Kajala zawadi ya ndinga moja kali la kinyama sana. Ikiwa ni hayo yote anayofanya bado ni njia ya kuomba msamaha ili waweze kurudiana na Kajala. Harmonize amenunua ndinga hilo lenye thamani kubwa na kuliposti kwenye account ya mtandao wake wa Instagram huku alikiwa na jina lake la Kajala. Yani pale kwenye plate number ameamua kutia jina la Kajala, na naambiwa kufanya hayo ni gharama kwelikweli. Na ameweza kuijuza dunia kuwa amemnunulia Kajala kwa kuandika hivi. Mimi nitaenda kunukuu tu kile kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia Instagram yake mara baada ya kuposti hilo lindinga, na nukuu: hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10 haziwezi kufuta maumivu niliyo kusababishia wewe pamoja na familia. Haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii moja inaelezea majuto ya yote niliyokufanyia. Ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana. Unasali pia, bila shaka unatambua hakuna mkamilifu, hutokuja kuanza upya mama. You know me better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu. Nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakaonizika. Ila nimeona wewe ndo unastahili hichi kidogo.
Changu. Na natamani ujue kwamba nakupenda sana, narudia tena, nisamehe na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni ndoto moja ya gari ya ndoto yako. Please take it from me, I love you. Na makopa kopa kibao yamemwagwa hapo, maua ya roses, lakini pia emoji za kumwaga machozi zimeweza kuhusika ndani ya posti hiyo. Bana, Harmonize hicho ndicho ambacho ameweza kukiposti. Aliposti ndinga hilo la kifahari na la thamani kubwa kichizi aina ya Range Rover Sports. Watoto wa kimjini mjini bwana wanaliita Vogue, na kuandika hayo aliyoandika kumaanisha kwamba kamnunulia Kajala Masanja. Of course ni kweli nzi kufia kidondani ni kawaida kabisa. Bana, watongo nguvu, dondosheni ama dropisheni komenti zenu hapo chini kwenye kile kipengele cha kuweza kukomenti. Uniambie kuhusiana na hayo anayofanya Harmonize, je, yuko sahihi? Lakini kwa wewe mtoto wa kike, kama ambavyo amefanyiwa Kajala, ungekuwa ni wewe, ungeendelea kulikaza lile buti ama ungelegeza? Ungerudisha moyo nyuma? Vipi kwa wewe mtoto wa kike? Pia dropisha comment yako hapo chini uniambie. Hii hapa ni Limo Media na mimi ni Ray Kavishe. I'm out.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.